Ingine ya kuambia serikali kama mmechoka na kazi ondoka. Kweli? Si ndio? Kwa sababu si mnajua si tunaweza. Si tunaweza. Kwa hivyo tuko tayari wao wafanyie wananchi kazi, na wakishindikana si tuko hapa. Jambo lingine, mimi ni mbunge wenu wa Westlands. Mumenipatia mihula tatu. Na nimesema hii muhula na wautumia kwa roho yangu yote, na nikimaliza munisindikize twende tutoe jamaa huko City Hall. Sawa sawa. Kwa sababu hata ndugu yangu Sakaja anajua kura zangu ndio zilipitisha yeye. Si ni kweli? Wakati mimi niliondolewa, watu wangu walikasirika sana. Wakasema tutapigia Sakaja. Na Sakaja akabenefit na hizo kura zangu. Na sasa hii nikisema nakuja iko mbaya. Si tunaenda kuchukua ile, na tuko tayari. Tutatembea pamoja. Kanisa mtuombee. Mungu aweze kutupatia kitu ambayo hauwezi ukihastamili. Because ile hali tuko nayo ngumu sasa, tutapata suluhisho. And the solution is within us. We are not going to look beyond Kenya. We are not going to look in heaven. We shall look within us. Tuombe ya kwamba hata wakati Kibaki aliingia, Kenya ilikuwa hali ngumu na Kibaki akarekebisha mambo, si ndio? Kwa hivyo hii ni wakati ambayo itapitwa na upepo na itakuja, Kenya itarudi mahali penye wananchi watakuwa. Nyinyi omba tukuwe na uhai, tufike wakati huo, and we are ready to provide solutions for this country. Sawa sawa. Tumeambia serikali, kitu ya kwanza mlituahidi mtapunguza gharama ya maisha. Saa hii from the time they took over from Uhuru Kenyatta, imerudi chini ama imeenda juu? Si ndio? Hata ile tunajivunia ati mbolea mbolea mbolea. Wale wakulima wamesema sasa gharama ya kutoa mahindi hata kwa shamba itakuwa juu kushinda hiyo mbolea yao. Si ndio? Mafuta iko juu. Kila kitu iko juu. Saa hii wanasema tununue mafuta ya magari ya stima. Hiyo stima sasa ndio hata kali kushinda mafuta yenyewe. Si ni kweli? Kwa hivyo we must find the way how we are going to tackle these things. Na Wakenya, wakati baba anasema, mnasema huyu mzee ametuchosha.